Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Wanasema atangazaye milimo si mwana wa ruari, lakini akikalia kigoda mti, japo amwinda fuko, ukimwona mwana wa fuko mkamate. Ni Jumapili nyingine ali tena adhimu, tunapowanda hewani kupiga makafi na makasia jahazi hili Mawimbi ya Lugha. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako kama kiko na digali. Awali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kaka Okello Kevin sita kubaregeza. Jumapili iliyopita tuliangazia taksiri katika lugha, yaani makosa yanayofanywa katika lugha katika mazungumzo yetu ya kila siku, na ndio mada ambayo tunaendeleza leo. Mapema juma hili shirika la afya duniani WHO lilipendekeza kuwa wanafunzi warejee shuleni, kwamba kuendelea kukaa nyumbani zaidi kunawaponza. Je, maoni yako ni yapi? Warudi wasirudi? Sema nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Vilevile katika kipindi cha leo tutakuwa na awamu ya mshairi. Leo hii mshairi amezuka na shairi jingine, anasema kuwa kisima kumeza mtu ndio anwani ya mada ya leo. Wanasema kwamba jifya moja halinjiki chungu, lazima yawe matatu. Kwa hivyo naomba sasa niwakaribishe wenzangu katika studio. Karibu nami ni mzee mzima ndugu Francis Wangome. Salamu alaikum.
Alaikum salam ndugu Kevin.
Naam.
Naam.
Na nimeota, labda ulize nimeota nini?
Kuota moto au ndoto?
Nimeota kwamba watu wamekamatwa.
Aha.
Na hawa watu waliokamatwa sio watu wa kawaida.
Huh?
Ni watu wenye hadhi na mali katika jamii.
Naam.
Watu ambao hujisombogoa.
Naam.
Kujisombogoa ndio kule kutanguliza tumbo, alafu sasa mwili unafuata.
Tumbo alafu mkia nyuma ama nini? Ama sehemu ya nyuma nini?
Naam, unatanguliza tumbo alafu mwili unafuata.
Aha. Naam.
Yaani watu wenye hali katika jamii.
Aha.
Sasa nilionyeshwa sura zao lakini sikupewa majina, kwamba wanahusishwa na hizi pesa za corona.
Naam. Naam.
Hizi pesa ambazo tunauliza zimeenda wapi.
Naam.
Niliona katika ndoto lakini sikuona majina.
Oh, si uhalisia.
Sasa tatizo ni kuambia DCI kwamba niliota kwamba hawa Lunani na Wangome wanahusishwa na hizi maski zetu na pesa za corona.
Naam. La, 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 la.
Naam.
Sisi kuna riwaya moja inaitwa nini? Wenye Meno.
Naam, nimeiona.
Sasa na sasa hiyo riwaya imeandikiwa watu wa aina hiyo, sampuli hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini uhakika kwamba katika ndoto yako hamna hata mtu mmoja aliyeshabihiana na sura zetu.
Naam. Kwa hivyo ikiwa kuna yote kati yenu ambaye anajishuku anaweza kuandika wosia, sisi tutafanya mchango, atakapokuwa kule tutamfanyia mchango.
Naam. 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 Kule mchango mapema bila shaka.
Salamu alaikum Bwana Lunani.
Kwema, nashukuru.
Naam.
Asante.
Habari za hili likizo ndefu?
Likizo ni ndefu, tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametukinga na kutuepusha na madhambi tu, kwamba tuko wazima, tunashukuru.
Naam. Kwamba tunakulia juu chini kuna balaa.
Hapo ndipo, lakini basi Mungu ametukinga na tunashukuru.
Na inasemekana kwamba nyinyi ni miongoni mwa wale ambao walifaidika kutokana na hizi zabuni za mask. Ukweli utakuja kujulikana, vitawatokea puani.
Acha tuache wale ambao wanachunguza ile sakata aifanyie uchunguzi.
Naam. Mnasema nini kuhusu pendekezo la shirika la afya duniani kwamba watoto warudi shuleni, kwamba kukaa nyumbani kuna waponza zaidi?
Bila shaka ni pendekezo ambalo limekuja kwa wakati ambao unafaa, kwa sababu Bwana Okello, ukweli usemwe tu kwamba hakuna yeyote ambaye anafahamu mengi zaidi kuhusu virusi vya corona.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tukisema kwamba kwa ule ujumla tu kwamba shule zifungwe, wanafunzi wakae nyumbani mpaka ile siku ambayo virusi vitapungua ama vitakwisha, hatujui vitakwisha mwaka gani.
Naam. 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 Naam.
Pengine huenda ikaisha mwaka 2025.
Naam.
Kwa hivyo swali ni je, wanafunzi wataketi nyumbani mpaka wakati huo?
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi warudi shuleni, lakini warudi kwa utaratibu fulani, utaratibu utakaowekwa na serikali.
Naam. Naam. Naam.
Na niombe kwamba serikali iketi na walimu, kwa sababu ni vigumu sana wao kufanya mambo kivyao bila kuwajumuisha walimu.
Naam. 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 Bwana Wangome, acha nikate kalima Bwana
Naam.
Naam.
Lunani.
Naam.
Unasema nini kuhusu pendekezo la WHO kwamba watoto warudi shuleni, kwamba kukaa nyumbani kuna waponza?
Swala hilo ni pendekezo zuri, lakini hata hivyo katika pendekezo lao tujiulize maswali yafuatayo. Utawezaje kule kuwakinga ama kuwazuia wale wanafunzi katika kule kutangamana kwao?
Naam. Naam.
Na iwapo itatokea, sasa nani atalaumiwa katika hali kama ile?
Naam. Naam.
Kipi bora zaidi?
Naam.
Wacha nikwambie ndugu Okello na Lunani
Naam. Naam.
Naam.
na watazamaji wetu ni kwamba hata kabla ya nini ya elimu Elimu ile elimu ya vitabuni.
Naam. Corona. Naam. Naam.
Tulikuwa na elimu, tulikuwa nayo, si lazima wanafunzi ndio wanaweza kuzitumia hapa.
Naam, zile kunga zile za jamii. Naam.
Na ndio maana unaona pendekezo la serikali sasa hivi kuna mambo mengine yanaweza kufanywa zaidi ya hapo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pendekezo lao haliwezi kututia mashakani tukalikubali tu kibavu hivi alafu sasa tukajitia nini mashakani.
Naam. Naam.
Naam.
Unapenda kudakia kabla naomba tupate naam.
Bila shaka Bwana Francis,
Naam.
Naam.
ni kwamba hakuna tofauti.
Naam.
Tofauti ni kwamba wanafunzi wanasomea nyumbani, lakini bado watakuwa wale pale pale na walimu watakuwa wengi vivyo hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna tofauti wowote.
Naam.
Warudi darasani tu.
Bila shaka.
Kwa hivyo walimu, naomba mshikilie papo hapo tupate shairi.
Bila shaka.
Shairi la Shaha Chale Mgama amerejea tena, tulikuwa naye Jumapili iliyopita akiwa na shairi la Hodi Salamu Kodi. Leo amekuja na shairi nasema kisima kumeza mtu. Kwa hivyo mtazamaji, naomba usikilize kwa makini, alafu utume arafa useme shairi hili linahusu nini, kisha ndugu Wangome na nani mtasema mlichoelewa kwenye shairi hili.
Ati amesema nini?
Kwa hivyo nasema kisima kumeza mtu. Kwa hivyo naam.
Kisima kumeza mtu tena.
Kwa hivyo mwelekezi, naomba ikiwa shairi liko tayari tulifyatue, alafu mtazamaji aseme nasi ameelewa nini kwenye shairi hili.
Yule papa wa nchi kavu ni Shaha sio malenga, na mtiririko kisima kumeza mtu. Karibuni. Shaha tena nimerudi na mgurumo hadidi, kupuliza mfaidi kweli yenye ushahidi, so maneno ya hasidi wala mwana mfisadi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu. Cha meza bila idadi, kisima cheturiladi, na kina kama mgodi, yaliko maji baridi, ya chumvi siyo baridi, hayaji ila kwa kodi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu. Iwazi kama mabadi, jumba siha ni fisadi, damu zetu kinasudi, kwa siri walizinadi, na maski za madadi hazikuja zilirudi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu. Za ajabu itikadi, wajiona mastadi, chai sawa na waridi, hiyo yao ni kusudi, tathmini ya adidi ni milioni na zaidi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu. Wallahi wamezidi ukakasi wa magadi, kemsa kama bodi, zabuni wacheza kadi. Jambo hili ni la jadi, utadhani ni maradi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu. Imetosha mfawidi, punguzeni maspidi, sio kwamba na watadi, nachotaka mjirudi, bila hata mijeledi alochapwa Myahudi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu. Tamati na washaridi, imeniisha midadi, nishatia na uradi, ya mtume kukalidi, nilokera samahani, kuyanena imebidi. Je, mwala au mwajila? Kisima kumeza mtu.
Hongera na hewala ndugu Shaha Shale Mgama kutoka Mwavumbo Kilifi. Wasalimu ndugu zetu kule Kilifi. Anauliza, je, mwala au mwajila kisima kumeza mtu? Mtazamaji, sema nasi umeelewa na nini kuhusiana na shairi hilo. Bwana Ngome, shairi hili linahusu nini?
Naam.
Na hakika mtazamaji, kuna watazamaji ambao hawajaelewa chochote.
Huyu bwana sijui, hongera sana kwanza kwa sababu ya utunzi wa kiwango cha juu zaidi, ambapo anazungumza kwa mafumbo kwamba anazungumzia masuala ya ufisadi katika hili swala la corona, na anazungumzia kuhusu mambo ya maski na vile vile kuna ile hali ilikuwa ya mambo ya chai ambao ilikuwa naam.
Naam. Naam. Naam. Naam. Naam. Naam. Ile chai. Naam.
Alafu anasema kwamba hawa watu bado anashangaa ni kwa nini wasijirudi mapema, wamezidi zaidi.
Naam. Anasema wallahi wamezidi.
Na nasema kwamba madada, naam, na chai ya nini ya waridi.
Na anasema maski za madadi haziko. Naam. Naam. Naam.
Sasa anashangaa ni chai gani hii?
Naam.
Chai ambayo inaweza kugharimu kiasi hiki cha fedha.
Naam. Naam.
Kisha pale anawaonya ama kuwapa wosia kwamba wajirudi hata kabla hajachapwa nini Myahudi, yani ana maana kwamba kwa utafsiri kwamba kabla hawajakamatwa ama kabla ya ule mkono mrefu wa serikali kuwatia.
Naam. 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 Kama Myahudi, mijeledi ya Myahudi. Naam. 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 Na nilikuambia mwanzoni kwamba nimeota.
Naam.
Nimeota kwamba, naam, kwamba DCI inanyosha mkono.
Unaona? Sasa anawaambia wajirudi katika hali hiyo.
Naam.
Naam.
Lunani, ungekutana na shairi hili kwenye KCSE ungesema nini?
Naam. Kwa maoni yangu ni kwamba kwanza bingwa amefanya kazi nzuri.
Naam.
Pili ni kwamba unapoangalia anazungumzia kisima.
Naam.
Kwa hali ya kawaida kisima hutoa maji.
Naam.
Na maji ni kwamba ndio yale ambayo wanasema maji ni uhai,
Naam.
Naam.
maji ni uzima. Kwa hivyo inakuwaje kwamba kisima ambacho kinafaa kutupatia maji kimetugeuka leo kinatumeza sisi badala ya kutupatia maji atakayotufaa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo bila shaka ni kwamba sasa visima vimegeuka wale binadamu vinawameza badala ya kuwapatia maji.
Naam. Naam. Naam.
Aha.
Shukrani sana kwa fasiri nzuri.
Asante.
Sasa naomba tuzamie mada yetu ya leo ambayo ni taksiri katika lugha.
Maswali.
Unanikumbusha kwamba kuna maswali, nilikuwa naelekea kwenye mada moja kwa moja.
Maswali. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna maswali ambayo tulikuwa tumeuliza na pia kuna yale ambayo hatukujibu.
Juma lililopita. Juma lililopita. Naam.
Kwa hivyo naomba kwanza utoe majibu ya swali ambalo tulikuwa tumeuliza na vile vile utaje mshindi, alafu pia tujibu maswali ambayo tulikuwa tumeuliza.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Juma lililopita tuliuliza maswali mepesi sana. Ni vitendo vya kawaida ambavyo hutokea katika maisha ama vinafanyika katika jamii. Hata hivyo, mara nyingi unakuta kwamba jamii ama wanaotumia lugha ya Kiswahili unakuta kwamba wanakosea hapa na pale, ama tuseme tu wanateleza, tusiseme tu wanakosea, labda ni kuteleza. Tukauliza maswali yafuatayo: kitendo cha kutoa punje za mahindi katika gunzi ni kufanya nini? Lunani, unakumbuka kwamba swali hilo ni swali bora sana.
Naam. Aha.
Sijui kwenu wanatumia neno gani?
Tuna tabia, mimi nimelelewa nikijua kwamba tunagongoa.
Naam.
Naam. Na kuna wale ambao waliandika hivyo, kuna wale ambao walijibu hivyo.
Gongoa mahindi. Enda gongoa mahindi.
Naam.
Naam.
Naam, lakini jibu sahihi lilikuwa kupukuchua ama pukuchua.
Naam. Naam.
Kuna vile unasema kukokoa. Kuna wanatumia neno pia kukokoa kama neno litakuchenga zaidi, ama goboa.
Naam. Naam. Naam.
Pia maneno haya matatu yanaweza kutumika.
Naam.
Kwa hivyo unasema kwamba nina pukuchua mahindi kutoka katika gunzi. Gunzi.
Naam.
Wengine hata sijui kama gunzi unajua kwamba ile sehemu ya nini ya hindi.
Msogoro. Wengi wanaita msogoro.
Msogoro.
Kile kigunzi, naam.
Kigunzi.
Naam. Katika ile ambalo nani ametaja ni la Kiluya.
Wengine wanatumia neno kigunzi. Na kile kwa hivyo wanatoa sasa ile lugha zetu za kiasili wakazileta katika lugha ya Kiswahili.
Kule nyumbani. Naam. Naam. Ile maize cob. Naam. Naam.
Ndivyo ilivyo jamii mahali ambapo msamiati sahihi
Naam.
Naam.
unakosekana. Alafu tulikuwa na swali la pili ambalo lilikuwa linazungumzia kuhusu kuosha nguo au vyombo mara ya mwisho kwa maji safi. Kuosha nguo au vyombo mara ya mwisho kwa maji safi. Unajua hili sijui wengi ulikuta kwamba Kevin walitoa majibu ambayo ni ya kushangaza.
Naam.
Wengine akasema kukamua.
Naam.
Kamua nguo.
Sijui neno. Naam.
Sio sahihi?
Kukamua.
Kamua nguo.
Kamua, kamua, unajua lile neno kamua lina maana zaidi pana, lina mahali pake pa kutumika.
Kosa kubwa sana. Naam. Naam. Naam.
Maana unapokamua unaweza kuwa na kitu kama vile chungwa, eh?
Naam. Naam.
Aha.
Ukifinya yale maji ukayatoa, una kubinya pale yale maji, eh?
Kule kubinya kule. Naam. Naam.
Unakamua.
Naam.
Unaona eh?
Kwa mfano nazi, naam, naweza kukamua nazi.
Sasa ukikamua glasi, naam.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao kina mama zetu kule kijijini wamesema kwamba enda kamua nguo, wanakosea.
Naam. Naam.
Ni kosa kubwa sana.
Bila shaka.
Aha.
Kwa sababu kule kukamua unafinya kwa nguvu kwamba ni kama unataka kitu kitoke.
We fikiria kwamba bila shaka.
Naam.
Ah.
Hebu fikiria kwamba umepewa vyombo kama vile sahani, glasi, unaanza kukwamua.
Alafu naanza kukamua. Kwa sababu kukamua ni kule
Utafanya nini?
Talivunja.
kufinya.
Umevunja, unavunja zile nguo.
Naam. Utakuwa mwehu mwendazimu yule, utakuwa umevamia.
Bila shaka. Sasa mama yako anakuja na fimbo, unalimwa.
Umevunja vyombo.
Unalimwa na vitu vya mama yako. Nakwambia umekamua vyombo.
Naam. Naam.
Naam.
Kwanza swali lisema kwa maji ya mwisho, naam.
Kwa hivyo mara ya mwisho ilikuwa ni kusuuza ama suuza.
Kwa mara ya mwisho. Naam. Naam. Naam.
Hilo ndio neno ambalo lilikuwa sahihi.
Naam. Naam.
Na kuna hili neno jingine lilikuwa swali la tatu lilikuwa kupasha chakula kilichopoa joto ni kufanya nini? Ni kukanza. Ni kukanza.
Sijui wanajamii wanatumia
Ila mazoea kusema enda chemsha.
Naam.
wanasema kuchemsha.
Enda chemsha chakula.
Sasa unachemsha nini?
Sasa kuchemsha ni kupika kwa kutumia maji.
Maji bila kutia kitu kama mafuta, kama vile tunavyofanya viazi
Naam, ndio kuchemsha. Naam, ndio kule kuchemsha.
Kama ile
vitamu,
Ama mahindi.
mahindi.
ama yugwa, ama mahindi ambayo mnakula kule barabarani.
Naam. Naam.
Si unaona yale yanauzwa na nini wachuuzi.
Naam. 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 Naam.
Naam, hayo ndio yalikuwa maswali na majibu ya maswali yetu ya juma lililopita.
Naam. Naam.
Naam.
Labda uulize la leo alafu tuende mapumzikoni. Mwelekezi ananiarifu tuende mapumzikoni.
Naam.
Uliza swali la leo alafu tuende mapumzikoni.
Naam, swali la leo.
Na mwelekezi naomba ikiwa liko tayari liweke kwenye kiwambo tunapokwenda mapumzikoni. Naam.
Naam, swali la leo tunauliza wakati mwingi pale pale tulipomalizia kwamba chakula kikiwa baridi zaidi, tueleze, tupe tashbihi ambazo zinazungumzia kuwa chakula hiki ni baridi sana. Tutajie nini ama utabue tashbihi ambazo zinazungumzia chakula ambacho ni baridi. Swali ndilo hilo.
Naam. Hilo ndilo swali kutoka kwa Mwalimu Francis Wangome kwa hisani ya shirika la uchapishaji la Spotlight. Tutakuwa tunaeleza mengi kuhusiana na ushirikiano huu. Tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tukirejea tutakuwa tunazamia mada ya leo. Endelea kutazama KUTV.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama watembelee ofisini Divan Plaza, orofa ya 8 Westlands. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kemuroko Sacco. With Kemuroko Sacco, the future is prosperous.
Waste is something that is a topic that is a root cause of many problems, from waterborne diseases to air.
For our wastewater, we actually treat all our black and grey water using more or less a natural way, using plants, and the plants are indigenous to the Masai Mara. It's much cheaper. If you looked on the angle of being cheap, it's much cheaper. It might be a little bit more when you start it, but for the long run, it's very cheap.
Remember, God doesn't know what you're going to do to me at night.
Umesikia venye huyo mtoto wako ameharibika?
I wouldn't like us to match with the Nigerians, first of all. I wouldn't. I would like us to go our own way.
But I believe with the right directions, because we have a lot of creativity. There are a lot of creatives, a lot of actors, a lot of directors.
Minus 40% is 160.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Naona mnafuatilia kipindi na shukrani sana kwa kufuatilia. Huyu anasema hongera kwa mshairi Kisima kumeza mtu. Kemsa kapata mjeledi. Ni Mwalimu Hussein Machozi toka gatuzi la Siaya. Shukran sana. Huyu amejibu akasema baridi shadidi, lakini hasemi ni nani. Tafadhali ukisema nasi sema, taja jina lako. Ikiwa ni mwalimu sema wewe ni mwalimu, itakuwa fahari kubwa sana kujua tunasema na nani. Huyu anaitwa Oscar Chichi, mwanafunzi wa Bishop Philip Anyolo Kakamwe. Tashbihi ni kama vile baridi kama barafu. Shukran sana Oscar.
Aha, naam.
Naona mwelekezi alikuwa anauliza
Hiyo shule ni pale.
Nauliza tashbihi ni nini?
tashbihi ni nini? Naam.
Ni usemi wa kufananisha kitu na kingine kwa kutumia maneno kama vile kama, Mithili ya ama tamthili ama mfano wa ama ungedhani.
Labda ufafanue. Naam. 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 Naam.
Kwa mfano unaweza kusema hivi Okello ni mrefu kama twiga. Sasa pale katika ule urefu unaulinganisha na ule wa twiga, umetumia nini?
Naam. Naam. Naam.
Tashbihi.
Naam.
Ama ukamgeukia rafiki yangu pale Lunani, ukasema kwamba Lunani ni mwembamba kama ufito.
Naam. Naam.
Unaona eh?
Naam.
Ni tashbihi, mtazamaji, ni tashbihi.
Katika ile zile sifa zake. Sifa zake. Unaona eh?
Naam.
Sifa zake. Maana
Mwelekezi anasema umemwambia ukweli.
huyu mtu unamlisha mafuta na hanenepi.
Naam. Naam.
Sasa pale katika kutaka kuandika
Anapewa tenda za KEMSA.
anakula kila kitu lakini bado hawandi.
Naam.
Kile kitendo cha kunenepa, sio kunona, hawandi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba yule ni mwembamba kama ufito.
Naam. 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 Sasa naomba tuingie kwenye maswali ya Jumapili iliyopita alafu tuingie kwenye mada ya leo kwa kasi.
Na bila shaka.
Kuna yule ambaye alikuwa ameuliza ile saa ya mkononi huitwaje? Ile saa ya mkononi.
Saa ya mkononi haina msamiati.
Naam.
Saa ni saa tu. Hakuna ile saa ya ukutani, saa ya mkononi.
Ndugu Bwana Ngome, utasema nini kuhusu saa ya mkononi? Naam.
Mimi unajua baadhi ya maswali hata kilichonishangaza zaidi tulikuwa tunasema na nini, baada nikamwambia kwamba kwanza nina hata yale maelezo yaliyokuwa yameandikwa, sitaki kutaja nani aliuliza swali ile.
Naam. Naam.
Anauliza saa ya mkononi uitwaje?
Naam. Kwanza alidondosha H ile H. Naam.
Uitwaje?
Naam.
Kwa hivyo hata tunapendekeza kwamba zile istilahi tuachane na hizi istilahi ambazo hazina, yani hazitufai sana.
Naam. Naam. Na hakutaja jina, naona hakutaja jina.
Hakutaja jina.
Naam. Naam.
Hakutaja jina.
Lakini ile huitwa kopo. Angalie kwenye naam, angalie kwenye kamusi pevu ya Kiswahili.
Kopo. Kopo la naam. Lakini nasema yale maelezo aliyoyatoa.
Naam.
Yale maelezo aliyoyatoa.
Naam. Alafu kuna yule aliuliza, anauliza natafuta arafa yake. Anauliza kwamba tunaangalia runinga, tunatazama runinga ama tunaona runinga. Naam.
Unajua kile kitendo cha kutazama ni hali ya kutuliza macho.
Naam. Naam.
Lakini kuangalia tu kuangalia si kosa, ni neno la Kiswahili, na vile vile kuna kutazama.
Naam. Naam. Naam.
Lakini huwezi kusema unaangalia runinga.
Naam.
Ukiangalia runinga ukisema kwa nia kama wanavyofanya sisi hivi katika kipindi hiki, utakuwa umekosea.
Naam. Naam. Naam.
Msamiati huu umetumika mahali pasipokuwa pake. Lakini mtu anaweza kuambia angalia runinga hii ukiwa kwenye duka kuu, unafikiria inaweza kugharimu kiasi gani cha pesa?
Naam. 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 Naam.
Hapo utazami, unaangalia, angalia uone itagharimu kiasi gani.
Naam.
Naam.
Ndugu Lunani, unasema nini kuhusu hili swali lake la angalia, ona na tazama?
Kama ni kwa mfano kama saizi anavyotuangalia pale nyumbani ni kututazama, anatazama televisheni.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo huwezi angalia televisheni.
Naam.
Kutazama televisheni.
Naam. Kwa hivyo naomba moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu ya leo ambayo ni taksiri katika lugha, na mwelekezi ikiwa iko tayari mnaweza kuweka kwenye kiwambo cha runinga. Tunaendeleza tu. Sehemu ya kwanza, kifungu cha kwanza ni langu jina badala ya jina langu.
Naam.
Mnasema nini kuhusu hili? Kuna wale ambao wamezoea kusema langu jina, na hata wasomaji wengi wa habari husema hivi, langu jina ni.
Kwanza kabisa, katika sarufi ni kwamba lile neno langu kinaweza kuwa kivumishi ama kiwakilishi, kimilikishi.
Naam. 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 Naam.
Sasa anaposema yule mtu anaposema langu jina, anaweza kuwa anapata kwa jina inayofaa, lakini asitumie neno jina.
Naam. Naam.
Akitumia kama kiwakilishi langu ni Kevin, langu ni Kevin.
Naam. Naam.
Akisema hivyo hajafanya makosa.
Naam.
Hivyo ndivyo ninavyoamini. Kwa sababu gani?
Naam.
Anatumia lile neno kama kiwakilishi, lakini asitumie neno lile jina, langu jina.
Naam.
Atumie tu langu ni Kevin.
Naam.
Sasa katika hali ile ya kutaka kufupisha ama kueleza mambo kwa muktasari.
Naam. Naam.
Lakini kama atatumia neno jina, aseme jina langu ni Kevin, lakini asiseme nini langu jina.
Naam. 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 Na pia asiseme kwa majina naitwa, ni kosa.
Asitumie hivyo. Naam.
Tayari umekwisha sema kwa majina.
Jina ni jina.
Naam.
Kwa hivyo ni naam, Bwana Lunani.
Bila shaka utapata kwamba tatizo la Kiswahili ni kwamba kila mtu hutaka kuwa fundi.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba yule ambaye anasema kwamba langu jina yanataka kuonyesha ule ubabe wa lugha, inakuwa ni kosa.
Naam. Naam.
Kwa sababu katika ile hali ya kutaka kujitanua katika ile lugha
Aha.
Naam.
unapata unakosea.
Naam.
Kwa hivyo jina langu ni Lunani, jina langu ni Kevin, jina langu ni Francis, haita kupunguza chochote.
Naam.
Naam.
Na hiyo inafaa iwe hivyo.
Naam.
Lakini langu jina ni kosa.
Naam.
Nitasalia kuwa kosa.
Naam.
Lakini pia tunaweza kusema kwamba unajua wanajamii hutumia lugha wanavyotaka.
Naam. Naam.
Itategemea mahali anapotumia lugha hiyo.
Naam.
Maana kuna ile lugha inayotumika kule mitaani au mahali, lakini mahali ambapo ni rasmi Ningependekeza waseme alivyosema kakangu pale.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana kwa ufafanuzi huo wa langu jina na jina langu. Sehemu inayofuata ni ya kuja hapa badala ya njoo hapa. Mwelekezi ikiwa iko tayari, naomba tuweke kwenye kiwambo. Kuna wale ambao husema kuja hapa badala ya njoo hapa, mnasema nini kuhusiana na hili?
Naam. Naam, nafikiri neno kuja ni kwenda mahali ulipoitwa.
Naam. Naam.
Lakini hapa neno kuja na neno njoo hapa.
Naam.
Njoo ni dhana ya ombi.
Naam.
Ombi, mtu anakuomba ufanye jambo fulani.
Naam.
Lakini usitarajie kwamba umefanya kosa, umekutana na polisi, wewe unaenda saa 4 na saa 5 usiku na wewe hutoi huduma yoyote ya maana.
Naam. Naam. Naam.
Polisi hawezi akakuomba ufanye nini?
Naam.
Anatoa amri.
Naam.
Kuja hapa.
Kwa mfano ikiwa ushiriki kwenye mawimbi ya lugha unapatikana baada ya kafyu unatangatanga.
Kuja hapa. Lazima polisi hana muda wa kukuomba.
Naam.
Kwa nini uje akwambie ti uje, akuombe ufanye nini?
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lile neno kuja lina mahali pake pa kutumika.
Naam.
Linaweza kutumika kama amri.
Na je, ni sahihi kwa watahiniwa wanaotazama runinga, je, ni sahihi kusema kuja hapa?
Naam. Naam.
Ni sahihi?
Kuja.
Naam.
Tukashauri kwamba wanapozungumza katika mazingira ya adabu watumie neno njoo hapa.
Naam. Naam. Naam.
Njoo hapa.
Naam.
Huo ndio adabu zaidi. Lakini ile neno ni neno la Kiswahili pia kuja, lakini lina matumizi yake maalum na mahali pake.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Lunani, unasema nini kuhusu kuja hapa na njoo hapa?
Unapotumia njoo ni kwamba umeitwa.
Naam. Naam.
Ndugu Kevin, njoo.
Naam. Naam.
Sio kuja.
Naam.
Hiyo ni kama utakuwa unakosa heshima.
Naam.
Naam.
Na ni kwamba ni lazima.
Naam.
Naam.
Lakini unapotumia njoo ninakusihi.
Naam.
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 Lakini kuja, tumezoea kulitumia neno hilo katika njia mbalimbali.
Naam.
Kuja kwangu huenda sio lazima nimeitwa.
Naam. Naam.
Nimejileta mwenyewe tu, pengine kwa sababu ya shughuli zangu na kadhalika.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ndio kule kuja.
Naam.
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 Kwamba tunatumia kuja kama nomino. Kwa sababu ukisema kuja hapa inakuwa ni to come here na sio come here.
Naam.
Sababu pia akawa ametafsiri moja kwa moja kutoka Kizungu aka kwenye.
Na kwanza kuja hapa sio kitenzi, ni nomino.
Naam.
Aha.
Kwa sababu na kwanza ni nomino, ni kifungu kisicho na maana. Kwa mfano ukisema kuja hapa hutakuwa umekamilisha hicho kifungu. Yaani ni to come here. Kifungu ambacho hakina maana.
Bila shaka.
Kwa hivyo sahihi ni namna ulivyosema kwamba njoo hapa.
Naam.
Naam.
Lakini wakati hebu fikiria kwamba hapa mtoto amepatikana Lunani kwa ananiambia nini neno ya kulamba sukari na mama yake akampata Alafu huyo mtoto anaanza kujificha ficha pale.
Naam. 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 Naam.
Mama yake sidhani kama atamwambia njoo hapa.
Naam.
Atatoa ukali ili aweze kujua huyu mtu alikuwa akifanya nini. Atamwambia nini? Kuja hapa. Kwa maana kutaka kujua alikuwa akifanya nini. Sidhani kama mama yako atakusihi sana katika hali kama hiyo, ama unaonaje?
Wenzetu wa Tanzania hupenda sana kutumia njoo, hata kama ni amri.
Naam. Njoo. Naam.
Atakwambia naomba kukutia mbaroni, naomba kukushika, naomba.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri kwamba sio ni yale matumizi mabaya tu ya lugha tulivyokuwa tumesema pale mwanzoni.
Naam.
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 Lakini kutumia njoo hata kama umekosa, njoo hapa.
Naam. Naam.
Sauti ile, mahadhi ya sauti yangu.
Naam.
Mm.
Kwamba kile kiimbo namna unavyopandisha. Naam.
Mm.
Yale mahadhi ya sauti yangu pia tunaona kwamba
Mm.
Naam.
ni amri inayokupatia.
Naam.
Njoo hapa.
Naam.
Naweza kwambia ndugu Francis, njoo hapa. Na ndugu Francis, njoo hapa.
Naam. Naam. Naam.
Tofauti tofauti.
Hebu fikiria mhalifu ambaye amechopoa simu ya njoo hapa.
Naam. Naam. Unamwambia njoo hapa.
Ndio maana nakwambia maneno haya, matumizi ya maneno haya yana mahali pake.
Naam. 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 Naam.
Yana mahali pake.
Naam.
Lakini vile vile kiimbo ni cha msingi sana katika yale matumizi ya lugha.
Naam. Naam, bila
Naam.
Sasa nakwambia wewe njoo hapa.
shaka. Njoo hapa.
Atakuja sababu umemwamurisha, hiyo ni amri.
Oh, sasa umetoa amri. Uongeze neno jingine lenye amri.
Naam.
Bila shaka.
Huyu anasema mimi ni Mike, jibu langu ni barafu. Amesema ni mwanafunzi, hajataja shule yake. Naomba utaje shule yako tujue shule yako ni ipi. Huyu anasema kipindi kiko sawa, ni Silvano Kemboi kutoka Chesoi. Chesoi nimesahau iko wapi. Huyu anasema ni mwalimu mpendwa Omlimi bin Clifton, wakazi wa Lepik, wanahongera kipindi.
Naam,
Asante.
Nahodha Okello ameshika hatamu vilivyo.
lepik. Naam.
Majibu ni barafu, ni baridi kama barafu au maiti.
Aha.
Amesema majibu ni baridi kama barafu au maiti.
Rafi kama barafu au baridi. Nani amesema?
Anaitwa Mwalimu Clifton Omlimi.
Safi.
Tutajua mbivu na mbichi jopo litakapokuwa likipitia majibu.
Mbichi. Naam. Naam.
Naona nadhani amerudia hii arafa, amerudia hii arafa yake.
Naam.
Kwa hivyo mwelekezi, naomba tuende kwenye sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata katika mkururo huu wa mada ambayo ni wa kuosha mikono, nawa mikono na takasa mikono. Ndugu Lunani, Tangu janga hili lilipoanza tumekuwa na matumizi ya osha mikono, nawa mikono, takasa mikono.
Naam.
Unasema nini kuhusu matumizi haya ya osha mikono, nawa mikono na takasa mikono?
Kutakasa mikono nafikiria ni kwamba unapotumia kitu cha dawa kama ile sanitizer.
Naam. Naam.
Sanitize. Nenda katakase mikono.
Naam.
Kuosha ni kwa kutumia maji.
Naam.
Kunawa ni uso.
Na je, tunaweza kuosha mikono?
Maoni yangu
Naam.
lugha ya kawaida ile matumizi ya kawaida. Enda osha mikono.
Naam. Naam.
We enda osha mikono ukuje ukule, wazazi wetu pale. Enda osha mikono ukuje ukule.
Naam.
Wamezoea.
Naam.
Kwa hivyo katika hali matumizi ya kawaida wao huwa wako sahihi katika hali yao.
Naam. Naam.
Lakini katika ile Kiswahili sanifu pengine ni kwamba nenda kanawe mikono yako alafu kija uje. Lakini sisi tunabadilisha.
Ule.
Naam.
Naam.
Nawa uso alafu oshe mikono.
Naam.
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 Naam. Bwana Ngome, unasema nini kuhusu hili la nawa mikono, osha mikono na takasa mikono?
Na alivyosema kwamba hili neno takasa ni kuhakikisha kwamba kile kitu unaweza kutumia kama vile dawa, eh?
Naam. Naam.
Anavyosema kama vile tunavyotumia sanitizer ama kieuzi pale.
Naam. Naam.
Katika hali kama hii ni sehemu ni kuhakikisha hakuna virusi ama vini vyovyote vitakavyobaki pale.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kutumia dawa ndio bora zaidi.
Naam.
Hapa unatumia nini?
Naam.
Kemikali fulani.
Naam.
Unaweza kutumia kwa njia lugha ambayo ni nyepesi zaidi.
Kwa hivyo hapo itakuwa ni kutakasa mikono.
Alafu utakuwa umetakasa mikono sasa wakati huo.
Naam. Naam.
Alafu kuna hili neno nawa mikono na osha mikono.
Naam. Naam.
Osha ni safisha bila kujali ni sehemu moja ya mwili ama sehemu nzima.
Naam. Naam. Naam.
Lakini neno unapotumia neno nawa, nawa ni safisha sehemu moja ya mwili kama vile mikono ama uso, alivyosema ndugu Lunani pale.
Naam. Naam.
Ni kwamba mara nyingi wazazi wetu wanatoa amri kwamba nenda kanawe mikono.
Naam.
Baada akukwambia wakati mwingine akwambia nini, nenda ukaoshe mikono. Sasa bora zaidi nawa mikono, nawa mikono ama uso.
Naam. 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 Naam.
Kitambo sisi tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaoga siku ya Jumapili peke yake.
Naam.
Sijui wewe ulizaliwa wakati gani eh? Na maji yalikuwa yanapatikana kwa nadra sana.
Ni enzi hizo.
Kwa hivyo asubuhi kile unachofanya
Naam. Lakini maji yalikuwepo, nadhani ni uhuni tu wa vijana kukataa kuoga.
Si Jumapili.
Naam.
Si tulikuwa tunajua kwamba siku ya kuoga sasa mwili mzima ni siku ya Jumapili.
Naam. Ni Jumapili. Naam.
Lakini siku hizi nyingine kwa wale ambao tulikuwa Kristo tunaenda pale kanisani.
Umekumbusha zile enzi za kula chapati Disemba pekee.
Naam, na siku zenye nini pekee.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa kile kitendo asubuhi ile tukiamka tunaambiwa nenda ukanawe uso.
Naam. Naam.
Naam, ili uondoe yale matongo kwenye macho, ili angalau uende, alafu unapata kiamsha kinywa, unaenda wapi?
Naam. Naam. Naam.
Shuleni.
Naam.
Na kwa hivyo bora zaidi ni kunawa uso ama kunawa mikono.
Naam.
Lakini kuoga pia neno hili ni kisawe, lakini inategemea linatumika katika muktadha gani.
Naam.
Naam.
Na je, kuosha nyumba? Tunaweza kuosha nyumba, Bwana Lunani?
Alivyokuwa ameelezea Bwana Francis ni kwamba kwa sehemu ya jumla.
Naam.
Kwa hivyo kwa maoni yangu kwamba kuosha nyumba ni sahihi.
Naam.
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 Bwana Lunani anasema nini kuhusu kuosha nyumba? Tunaweza kuosha nyumba?
Osha kwanza tunajiuliza nini maana neno osha?
Naam.
Safisha kitu.
Naam.
Kitakate.
Naam.
Sakafu kama umeosha, umeosha. Lakini pale kuna wale ambao wanaona kwamba tunaweza kutumia msamiati kama vile kupiga deki, kuosha kwa dodoki, ile kule kusafisha.
Naam. Naam. Naam.
Wengine wanapendekeza tutumie fanya, lakini ule ni msemo wa nahau. Kwa hivyo unaposema piga deki ni kuosha nyumba ama sakafu ya saruji.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Sehemu inayofuata ni kuna wale ambao husema mimi ninaitwa, mimi ningependa. Je, Bwana Lunani unasema nini kuhusiana na hili? Kuna wale ambao husema mimi ninaitwa na mimi ningependa.
Mimi ni unapotumia ni unajirejelea bado.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu unaposema ninaitwa ni unajirejelea katika ile nafsi ya kwanza.
Naam. Naam.
Mimi ni unajirejelea.
Naam.
Kwa hivyo huko ni kujirudia.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo tusema mimi ni fulani wa fulani, hilo ndio jina langu.
Naam.
Au naitwa fulani wa fulani, hilo ndio jina langu. Kwa hivyo ni kujirudia katika ile, kwa maoni yangu. Bwana Francis Ngome.
Bwana Ngome, unasema nini kuhusiana na hili?
Kwanza hiyo sentensi,
La mimi ninaitwa na mimi ningependa.
mimi ninaitwa na nani?
Naam. Naam.
Kwanza ujibu swali hilo.
Naam.
Mimi ninaitwa, nani amekuita?
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa ukishasema hivyo utajua kwamba pale Ana maana tofauti.
Naam.
Inaweza kuwa maneno kama sentensi kama hii ni sentensi tata.
Mm.
Mimi ninaitwa.
Naam.
Mimi ninaitwa.
Mm. Na nani?
Ninaitwa na nani?
Aha.
Unaona ile swali, kuna swali bado linajitokeza pale.
Naam.
Kwa hivyo alivyosema Lunani, kama anataka kujitambulisha aseme ninaitwa Lunani.
Fulani wa fulani.
Naam.
Ninaitwa Lunani badala ya kujirudia kwa kusema yale. Kwa hivyo alivyosema hivyo ndivyo ilivyo.
Naam.
Alafu oh, naam, naam, naam.
Huyu anasema muwazima na
Naam.
Tunashukuru wazima sana.
mtu wazima.
Tu wazima, naam.
Bwana Ngome alikuwa mwalimu wangu wa Kiswahili, Nancy Ngetich.
Naam.
Ya.
Unamjua?
Ngetich. Ngetich namjua sana sana.
Naam.
Pale Nyahururu.
Naam.
Nafikiri shule inaitwa Waka.
Naam.
Waka Senior pale nikifundisha pale katika enzi hizo.
Aha.
Naam. Naam.
Aha.
Miaka ya zamani sana, sijui kama nyinyi bado mlikuwa bado wabichi, ukoko haujawatoka shingoni nyakati hizo.
Naam. Naam. Alafu Mark Watala hai anasema naomba kipindi kimoja muweze kudurusu maudhui ya Chozi la Heri.
Aha.
Nadhani umepata ombi lake.
Naam,
Bila shaka tutashughulikia swala hilo.
Naam.
Tutashughulikia.
Alafu anasema Okelo Somo ni mwalimu Simon Okelo wa Rofini Junior School Utawala. Tunafuatilia sana na familia yangu tukiwa hapa Kayole.
Asante.
Naomba kuelekezwa jinsi ya kukanusha vitenzi vilivyo na virejeshi.
Asante sana Simon.
Je, majibu ya wiki jana tumekwisha toa majibu.
Naam, Yamempiku tu.
Labda ndipo amefungulia runinga.
Naam.
Kwa hivyo anaomba kwamba tumwelekeze jinsi ya kujibu vitenzi vilivyo na virejeshi.
Naam.
Naam.
Nafikiri inaweza kuwa mada pevu ambayo
Naam.
Nitaishughulikia kama mada tu
tuzungumzie kama mada
Naam, naam.
kivyake.
kinyume.
Alama.
Naam.
Alafu anasema osha ni kunadhifisha kutumia maji, takasa ni kunadhifisha sehemu za mwili kwa njia maalum, kwa mfano kidini.
Naam.
Alafu anasema nawa ni kutumia maji kuosha sehemu za mwili, mikono, uso na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Ni mwalimu Simon.
Aha, Mwalimu Simon.
Alafu anasema nikisema kwa majina ni Justin, ni sahihi? Ni Silvano Kemboi kutoka Chesoi Marakwet.
Amekosea sana.
Marakwet.
Kosa hilo,
Naam.
Aha.
Naam.
majina, huwezi sema majina.
Naam.
Naam.
Jina ni moja tu.
Naam.
Hata kama una majina matatu,
Naam.
Naam.
unanukuu majina matatu, jina bado ni moja.
Naam.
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 Mradi unajirejelea unasema jina langu ni fulani wa fulani wa fulani wa fulani.
Naam.
Naam. Naashiriwa kwamba twende mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunadadavua zaidi.
Naam.
Kwa hivyo umekwisha jibiwa kwamba sio sahihi. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, endelea kusema nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.
Waste is something that is a topic that is a root cause of many problems, from waterborne diseases to air.
For our wastewater, we actually treat all our black and gray water using more or less a natural way, using plants, and the plants are indigenous to the Masai Mara. It's much cheaper. If you looked on the angle of being cheap, it's much cheaper. It might be a little bit more when you started, but for the long run, it's very cheap.
COVID-19 has been here with us for the past 6 months and it is still here with us. Surprisingly, it is still a mystery that needs unfolding. This week on Focus on Health, we discuss the pandemic COVID-19.
COVID-19 is one of the viruses that was discovered in China in 2019.
Mudavadi to Uhuru set up inquest to probe COVID-19 funds theft. Leaders allied to DP William Ruto oppose a leasing of public sugar companies to private sector. Second in command, DP Ruto hails the Jubilee MPs who've stood firm by him despite threats. And in sports, PSG takes on unbeaten Bayern Munich in the UEFA Champions League finale.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia taksiri katika lugha. Huyu anasema mwambaje studioni, mimi ni Sharon, nieleze njia za kuainisha konsonanti.
Aha.
Nadhani hii ni mada pana, labda tuitengee
Naam.
Ni pana sana, hatuwezi
siku.
Naam, naam, naam.
zamia saizi.
Naam.
Naam.
Alafu huyu anasema mawimbi ya lugha hoye, nilokera samahani, kisima kimetumeza, mawimbi ya lugha yamenimeza kwa faida huko niliko.
Aha.
Naam.
Wangome anamiliki ngome ya Kiswahili.
Asante. Asante.
Okelo na kusalimu bingwa hello.
Naam.
Lunani nimeandika ilani kuwa wewe ni mrajuzi. Mkawini mbingu awajalie mema, mzidi kukifaa Kiswahili.
Asante sana. Asante.
Nani unasema kwa lugha ya Kishairi?
Anaitwa Momanyi Eric, shule ya Litein.
Ah, Momanyi, bwana Momanyi, asante sana.
Oh, naam, Momanyi. Asante.
Naam.
Naam.
Sasa katika awamu ya kuishiliza, Bwana Lunani umeniarifu kwamba kuna yale yaliyo kwenye kopo.
Na makosa mengi ambayo watu huyatumia kila siku, kwa mfano kuku imelalia mayai.
Naam.
Kuku halalii mayai.
Naam.
Kuku anatamia mayai.
Naam.
Kisha unasema kwamba gongoa vifaranga.
Naam.
Naam.
Kosa, totoa
Naam. Naam.
Naam.
vifaranga. Ile wakati wanatoka kwenye mayai, kwa yale mayai pale unasema kwamba ametotoa.
Naam. Naam.
Kisha kuna kosa la zaa anajifungua.
Naam.
Kwamba mama fulani amezaa, hilo ni kosa.
Naam.
Mama anajifungua, mama hazai.
Naam. Kwamba mnyama ndiye anayezaa.
Mnyama ndiye anayezaa.
Naam.
Kisha kuna simama, inuka na amka.
Naam. Naam.
Naam. Aha.
Simama
Naam.
Naam.
ni wakati mtu uko kwenye mwendo, unamwambia tafadhali simama.
Naam. Naam.
Lakini kama nimeketi hivi alafu niambie simama, unanikosea.
Naam.
Ni inuka. Nikiwa nimeketi ni inuka.
Naomba nitofautiane nawe kidogo,
Aha.
Naam.
kwa sababu unaweza kuwa nataka labda tujue kimo chako, urefu wako. Kwa hivyo nitakwambia simama, ni kitenzi elekezi.
Naam. Simama.
Simama.
Naam, labda nataka kinyume cha kukaa, labda tunataka kujua kimo chako, labda tunataka kukabidhi mkutano katika mikono ya Mwenyezi Mungu ama mbele za Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nitaelekeza kwamba tusimame.
Naam.
Kwa hivyo mimi natofautiana.
Tusimame sote.
Naam, labda kuinuka ni kule kutoa mwili sehemu ya chini kuja juu.
Kuja juu.
Naam.
Aha.
Naam.
Nikiwa nimeketi vipi naweza inuka?
Bado unaweza kuinuka hata ukiwa umeketi.
Aha.
Lakini sasa nikisema simama, nitakuwa nakuelekeza kwamba labda ulete mwili juu.
Kutegemea na muktadha.
Naam. Kwa kutumia miguu yako.
Kutegemea na muktadha wa matumizi. Aha. Kisha kuna amka.
Naam.
Ni wakati umelala, amka.
Naam. Naam.
Lakini kuna sema kwamba wewe amka mgeni akae.
Naam.
Kosa.
Naam.
Amka ni wakati mtu amelala.
Naam.
Kisha
Naam.
Kabla hujatoka katika sehemu hiyo, haya ni matumizi mapana zaidi yanayotumika visivyo, hasa hili nililosema la nini, amka na inuka.
Naam. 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 Naam.
Wakati mwingi unakuta kwamba amri inayotolewa na labda pengine mwalimu pale shuleni anawaambia wanafunzi wake amkeni, kumaanisha kwamba nini?
Naam. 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 Naam.
Wale wanafunzi walikuwa wamefanya nini? Wamelala
Wamelala.
bila shaka.
akifundisha.
Kwa hivyo ni mwalimu mzembe.
Na ni makosa ambayo yanajitokeza bila hata mwalimu yeye mwenyewe, mwalimu wa lugha kutambua.
Naam. Naam.
Ama pale kanisani, ama pengine hapa inaweza kuwa msikitini ama mahali popote.
Naam. Kwamba amkeni tuombe. Kwa hivyo mmeenda kanisani kulala.
Amkeni sasa tuombe ama tufanye nini? Tuwe na nyimbo mbili tatu hivi.
Na alafu naam.
Amkeni, kumaanisha wale waumini wake walikuwa wamefanya nini?
Naam.
Amen.
Wamelala.
Naam.
Unaona?
Aha.
Kwa naam.
Naam.
Bila shaka vile vile kuna neno.
Kwa hivyo amkeni ni kumtoa mtu katika usingizi. Unapotumia
Bila shaka
Usingizi.
amkeni.
Naam.
kumwamsha mtu.
Naam.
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 Kisha kuna karanga na kaanga.
Naam.
Ha.
Karanga ni njugu.
Naam.
Naam.
Wewe nenda karanga mboga.
Naam.
Kosa.
Naam.
Nenda kaanga mboga, sio
Ka boga.
Naam.
Naam.
kukaranga.
Naam.
Vile vile unapata kwamba kuna ngorota.
Na wale wanasema kaanga, wewe unakaaga aje?
Wewe unakaanga aje?
Aje.
Pia ni kosa.
Wewe unakaaga aje?
Wengine wanaharibu zaidi, wanasema unakaaga aje.
Naam.
Ama unakaa mjinga. Wewe unakaa mjinga.
Unaona? Vile vile kuna ngorota.
Naam.
Naam.
Amelala akangorota. Ngorota sio Kiswahili sanifu.
Naam.
Naam.
Una koroma.
Koroma.
Naam.
Kisha wewe umetarua kitabu changu, umetarua.
Naam.
Bado.
Kurarua.
Naam. Kwa sababu wakati mwingi unajua ni athari ya lugha ambayo wale wanajamii wanatagusana nayo.
Bila shaka.
Naam, inatokea bila wao kujua.
Kwa hivyo
Na ndio wanasema kwamba anang'orota, anatarua, maneno kama hayo yanajitokeza bila wao wenyewe kujua kutokana na matumizi.
Kuna neno ambalo pia mtaniruhusu niseme hewani, watu wanalitumia vibaya.
Naam. Naam.
Na ndugu Lunani huyo anakuunga mkono, anasema Okello, nafikiri simama ni wakati kuna mwendo, yani movement.
Ile hali Kuna mwendo pale. Asante sana yule bingwa.
Lakini lipo hivi
Lakini nadhani tunaweza kutanua maana ya kitenzi hiki.
Simama.
Naam.
neno hili simama, si lazima uwe ulikuwa ukitembea.
Naam. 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 Naam.
Unaweza kuwa ulikuwa umeketi ukaambiwa sasa simama.
Naam. Naam.
Neno linaweza kuwa lina maana zaidi ya moja.
Naam.
Kwa hivyo ile istilahi ukiangalia kwenye kamusi ina maana zaidi ya moja.
Naam. Naam.
Naam.
Unapata wengine wanasema kwamba imeibua.
Naam.
Kimeibwa.
Imeibo.
Imeibwa.
Imeibo.
Imeibwa.
Nini?
Imeibwa.
Kama uchaguzi.
Kama uchaguzi umeibwa.
Umeibo.
Naam.
Hilo ni kosa.
Naam.
Kwa sababu unapata na wanafunzi wanapotoka na lugha hii mtaani, hasa wakati wameketi nyumbani kwa likizo ndefu,
Naam.
Naam.
watakuja na misamiati ya ajabu ajabu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo, alafu kuna kosa jingine ambalo watu wanatumia sana. Mtu mweupe.
Oh, mtu mweupe.
Mtu mweupe.
Naam.
Fulani ni mweupe pepepe.
Eupe ni
Anadhani kwamba anakaa kizungu kizungu, ngozi yake ina rangi ya kizungu.
Naam.
Kwa hivyo yule ana rangi ya maji ya kunde tu.
Naam.
Naam, naam.
Huwezi sema mtu mweupe.
Kwa sababu unaona kwamba wakati wengi wanafunzi wakiandika insha zao hata katika pale shuleni unakuta kwamba wanaandika kwamba mimi anasema kwa mfano ameweka kuhusu insha kuhusu mimi.
Na ni naam. Naam. Naam.
Jina langu ni Kevin.
Naam.
Mimi ni mvulana, ninasoma katika grade ya 4.
Naam. Naam.
Mimi ni mweupe pepepe.
Pe pe pe. Aha.
Sasa ile dhana ya kusema yeye ni mweupe pepepe, na angalia karatasi hii.
Naam. Naam.
Hii rangi yake ni nyeupe.
Nyeupe, rangi ya maziwa.
Sasa kwa hivyo hii rangi ya maziwa, sidhani hapo kuna mantiki katika kutumia lugha kwa njia kama hiyo.
Naam. Naam.
Naam.
Huyu anasema ningependa kujua tofauti kati ya mazingira na mazingara, labda kwa kifupi kwa sababu hatuna muda.
Naam. Naam, mazingira ni hali inayotuzunguka.
Naam. Naam. Environment.
Nayo mazingara ni mambo ya ushirikina na ama uchawi.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa muhtasari kwamba unakuta kwamba hata wanahabari kama Kevin na wengine lakini sio hapa KUTV, unakwamba kwamba wanasema aliuawa katika mazingira ya kutatanisha, wakimaanisha kwamba mazingira, ambapo kwa hivyo aliuawa katika hali ya kichawi ambapo si sahihi.
Naam. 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 Huyu anasema anapongeza kipindi Hewala Magwiji, hongera kwa utunzi stadi wa shairi lilohusu ufisadi. Maulana wakirimie mbawazi zake tumbitumbi.
Asante.
Naam.
Anasema Mamati kutoka Soi. Alafu anasema tumekwisha soma hiyo. Alafu anasema mimi ni Santos, mwanafunzi wa darasa la 8. Swali langu ni je, vizuri kusema ja badala ya njaa? Nadhani ni tatizo tu la matamshi. Alafu anasema nafuatilia kipindi, kazi safi ndugu zangu Kevin.
Naam.
Anasema anaitwa Kevin Gadhia kutoka Machakos.
Chako,
Asante ndugu Gavin.
Naam.
asante sana Kevin.
Huyu anasema napongeza kipindi, nimekwisha soma hiyo. Shukran sana nyie mliotuma arafa. Naomba tutoe kauli za mwisho kwa sekunde mbili mbili tu.
Asante.
Naam.
Kianza nawe ndugu Lunani.
Nashukuru sana kwa kunialika kwenye kipindi, lakini nataka kurekebisha neno moja tu kabla sijaondoka.
Naam. Naam.
Tofauti ya nuka na nukia.
Naam.
Nuka ni harufu mbaya. Kwa hivyo chakula kinanuka kikiwa kimeharibika.
Naam. Naam.
Nukia ni mtu ambaye wakati yale marashi amejipulizia yale marashi, anasema kwamba fulani ananukia vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tofauti ya nuka na nukia itumike ipasavyo.
Naam. Naam.
Naam.
Tukutane wakati ujao.
Ndugu Wangome, kwa kifupi, muda hatunao.
Naam. Hatuna muda, lakini muda ni mwingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Jumapili ijayo papa hapa, mawimbi hayaishi baharini.
Naam. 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 Na ndio tutakuwa tunaeleza watazamaji kuhusu vitabu ambavyo wanaweza kutumia, vitabu ambavyo Spotlight imetupa.
Bila shaka.
Nimeona juma hili shehena kadhaa zilitua hapa KUTV.
Naam.
Kwa hivyo Jumapili ijayo tutakuwa tunavitapakaza hapa.
Bila shaka. Naam.
Bila shaka.
Bila shaka.
Nashukuru sana ndugu Lunani na Bwana Ngome kwa kuja studioni
Asante sana.
Shukrani.
kudadavua mada ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji, chenye ncha hakikosi kuwa na ubutu, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Usimkumbushe mtu machungu au mateso aliyopitia maishani, mkumbushe mazuri yaliyo mbeleni ama yanayomngojea. Ukitaka kumwona aliye juu, tazama juu, na ukitaka kumwona aliye chini, tazama chini. Hadi Jumapili ijayo, hapo hapo Kudra Majazi na majaliwa yake Mterehemezi, nasalia kuwa kaka Okello Kevin. Niweke mahali pema fuadini.